Tisini zimetamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo wa Dar es Salaam Derby kati ya klabu ya soka ya Young Africans dhidi ya klabu ya soka ya Azam FC. Narejea kwenye kauli yangu ambayo baadaye nitakukumbusha. Mara ya mwisho tu wakati tunafanya mahojiano station uliniambia kama Young Africans asipomfunga Azam FC, dhahiri ndugu yangu utanipa 10,000.
Kuahidi kwamba Azam FC akiifunga Yanga nakupa 10,000, lakini kaifunga. Mimi nilikwambia akiifunga, nisipomfunga.
Ulisema usipo wewe Risiti nayo ndugu yangu, au
Na labda nilisema labda nisipomfunga, lakini sikusema kinifunga kwamba yani Azam FC yake wafunga madishi, nisema wakichukua pointi 3 mbele ya Yanga. Sasa mechi hii ni sare, na ndio maana ukiangalia Azam FC wanashangilia mpaka wanajiua, na wanaoshangilia zaidi sio Azam FC bali ni mtoto wa Mudi, kwa sababu mtoto wa Mudi mechi nani Azam hao kwenye uwanja huu alikula Azam Energy 2, yani alinyweshwa Azam Energy 2, na ndio maana leo kutoa sare na Yanga lazima afurahi, kwa sababu kwanza anafurahia mara mbili kule Zanzibar alifurahia tukicheza na wao wenyewe. Leo Benjamin Mkapa aka Lupaso anaposemaga kwa Mkapa hatoki mtu, lakini watu tunaona anatoka tu kama alivyotokaga Azam FC, na leo Ipien sare. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwanza Azam FC mwenyewe kwanza mpaka sasa hivi anashukuru Mwenyezi Mungu kwenda kutoka sare na Yanga si swala la kitoto. Msimu uliopita mechi ya kwanza nilidunda kule Chamazi kule, mechi ya pili na mwenyewe nikamkanda nikajirejeshea kwenye kombe la Mapinduzi nikamkanda kule Zanzibar kule. Kwa hiyo leo kutoka sare kwa matu. Kwa hiyo sasa kwenye kwenda kutoka Yanga na sare, kwanza yeye mwenyewe kwanza ataenda nalala naota, kwa sababu ukiangalia mtu ambaye alikuwa na uhitaji mchezo, na ndio maana angalia zile dakika 20 20 zile za mwanzo zile, Azam FC walikuja moto kweli kweli. Kwa hiyo unaona tukaenda tukawazima kama kifu kwenye dakika kama 30 mpaka 40 hivi, tukaenda tukawazimilia mbali. Kipindi cha pili kikaanza hivyo hivyo, akaja anashambulia, mimi nashambulia. Kwanza nimshukuru sana kocha wangu Pedro, anajua kujidefense na anajua kushambulia, kwa sababu ukiangalia mara ya kwanza kwenye dakika 20 alijidefense. Sasa kama una kikosi au una beki ambao ni wazoojua kuzuia, kwamba unaweza ukazuia mwisho wa siku unafungwa. Kwa hiyo ameweza kumuini dakika 20 za kwanza akajidefense, lakini mpaka dakika 45 za kwanza pia sare. Hata kipindi cha pili tulikuwa tunajidefense kidogo, tunashambulia kidogo kama unavyoona. Mpira leo ulikuwa kwanza ni mzuri, lakini marefari na malaizmeni wao wenyewe walikuwa na matakwa. Unaona Azam FC alikuwa anacheza mpira wa hovyo, wana flafu nyingi, marefari na marefari wanapeta, kama ile penalty ya mwisho kabisa tunanyimwa ya wazi kabisa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba marefari wa leo hata upande wetu wametunyonga vile vile, lakini tunasema yote kwa yote kwamba tumekosa pointi 3, basi ukikosa kikubwa hata kidogo shukuru kwamba tumekosa kuchukua kile kizima, basi tumechukua hata hii pointi moja. Wanakwambia kila hatua moja ni dua. Kwa hiyo tumechukua pointi moja, tunaangalia michezo itakayofuata huko, lakini akiwa yeye mwenyeji ameshindwa kuchukua pointi 3 mbele ya Yanga. Sasa subiria mimi nitakapokuwa mwenyeji, kama sijaenda kumkanda. Kama msimu uliopita mechi ya kwanza alinifunga akiwa yeye mwenyeji, mechi ya pili kama mimi mwenyeji nikamkanda. Kwa hiyo sasa hii ya leo amechemka, sasa ametoka Chamazi amekuja kwa Mkapa pia sare. Kwa hiyo nitakapokuwa mimi mwenyeji hiyo mechi lazima nende nikamnyoshe hiyo. Lazima nende nikamnyoshe. Sasa kama yeye mwenyeji chumba nakijua panga ameweka wapi, lakini pia sare chumbani kwako. Sasa kwenye mechi nitakapokuwa mimi mwenyeji najua sozo nimeziweka wapi, panga nimeziweka wapi, angalau nitakapomgaragaza siku hiyo. Kwa hiyo mechi ya leo kwanza amekutana na makocha ambao unprofessional wote, Benga unprofessional, Pedro unprofessional, kwa sababu ninavyosema unprofessional, angalia jinsi wachezaji wanavyocheza. Jana amejaribu kufanya baadhi ya sabu kama unavyomwona, alimtoa muda ambaye ni kiungo pale kati, mwisho wa siku akamscore huyu nani Pacome kwamba ni kiungo mshambuliaji, lakini hapana, unajua unavyomtoa kiungo alafu unakwenda kumweka kiungo mshambuliaji, kwa sababu watu kwanza tulikuwa na shauku kubwa la kumuona Pacome, na kweli leo tumemwona Pacome leo amecheza.
Nasema hapo ndipo mwalimu alipochemka.
Kwa hiyo katika yale majeruhi hata sio wenyewe tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukimuona leo anarejea, kwamba hata kama alikuwa anaumwa mabega yote mawili, basi moja limepona, litakaofuata la pili. Mimi najua kwenye mechi ya TRA maana yule ndo anaanzaga kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kwenye mechi ya TRA kama ratiba haijabadilika, lakini kwenye mechi ya TRA siku ya Jumatano alipokimbizwa mtoto wa Mudi, au tuseme kakimbia, wamepeperusha ndege yule alikuwa anakwenda kunyolewa na wale TRA, kwamba kwenye mechi ya TRA tunajua yule simkusanya mapato, lakini tunakwenda kumkanda, atakusanya mapato tunayachukua sisi tunayatia kwenye kibindoni kaka. Pacome kasharudi mjini kaka. Sasa subiri kwenye mechi ya TRA. Huyu simemkosa kosa huyu kwenye viwanda vyake huyu. Hizi ana sasa mwende jinsi not.
Ulisema atachagua yeye aidha kwa jumla Au kwa rejareja? Amechagua wapi?
Hapa sasa mimi naona umdhari, naona hizi juisi tumeshindwa kuwafikiana mwafaka kwamba anaonekana hizi Azam Energy anaziuza kwa gharama ya juu. Kwa hiyo tumeshindwa kuwafikiana mwafaka, nimemwachia juisi zake. Au unaweza tukasema wakati ya mfanyabiashara na mnunuzi wameshindwa kufikiana mwafaka, hao wamefika nusu kwa nusu, huyu kakataa, huyu kakubali. Kwa hiyo watu wapo wakati mazungumzo bado yanaendelea, tukutane mzunguko wa pili kama sijaenda kuzilangua hizi jumla jumla. Yaani ukisikia tunaenda kulangua tele kwa tele, hii ya leo, ai leo nimelikosa liibenge leo. Yeye mwenyewe Ibenge anajua kabisa kweli Pedro ni mtu ambaye ni hatari, kwa sababu mtu anajidefense unashindwa kupata goli, mtu anashambulia unashindwa kupata goli. Kwa hiyo mechi ya leo sare, mechi ngumu, wazungu wanapenda kuita za hard weight. Sasa tukutane mzunguko utakaofuata. Kwanza kituo kinachofuata ni Arusha. Sasa angalia nitakavyoenda kumkusanyia mapato. Yule CRA mkusanya mapato, sidhani kama anaweza kuja kukusanya. Ila mimi mwananchi leo ya Azam nimemwachia Azam kola yake, tumegawana piece kwa piece. Sasa tukutane kwenye mechi ya TRA. Wale wakusanya mapato, sisi wananchi hatutoi nani, hatutoi ushuru siku hiyo, tunamdindia siku hiyo. Pale si nimekimbiza toto la muda, anasema uwanja umejaa maji ule. Alafu sasa huu mtego mzuri huu, bodi ya ligi ametegwa. Jumatano situpo pale pale potoka mtoto Mudi, mechi kaahirishwa kwa sababu tunajua maji yakiwa yamejaa uwanjani, unaangalia juu, mvua bado inanyesha. Kama inyeshi unaingiza mipira, maji yananyonywa, game inapigwa. Lakini mvua ilikuwa kuna sawa maji hapo, weka mipira yanyonywa maji, lakini wameahirisha. Nakumbuka kwenye mechi tuliocheza na JKT Tanzania pale, mvua tulikuta imenyesha maji tim tim, mechi kaahirishwa. Siku ya pili yake tukarudi tukacheza mechi. Mtoto wa Mudi leo kwa nini asingecheza? Mwisho wa siku amelipeperusha, amelipeleka Mwanza kule. Sasa tunakwenda kukanyaga hapa na mimi siku naomba mvua igonge, alafu tuone mechi itaahirishwa ama itapigwa. Hapo tutakapojua bodi ya ligi. Hapo kuna mtu kategwa hapo kaka.
Shukrani sana.
Laila ya leo hii waambie Azam FC lazima ashangilie kama mtoto wa Mudi, maana mtoto wa Mudi alitoa sare akashangilia na matarumbeta. Sasa hii naona Azam FC zamu yake kushangilia na yeye pia.
Shukrani sana.